Na kuimba fadhili zako zinazo milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Sasa kuna ubeti unaofuata ndio unaopenda. Anasema kuna wengine wakifanya mema kwa kutarajia kulipwa, tena hao ndio walio wengi, lakini kwa Mungu wetu yeye anafanya wema na wala hatarajii malipo kutoka kwetu, kwa kuwa yeye ndio mwema na ni Mungu muumba mbingu na nchi. Ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa Jumapili njema leo, ikiwa ni siku yetu ya saba, kwa namna ambavyo Mungu ametuwezesha, amekuwa na sisi na ameendelea kutupigania na kutupa uhai. Faraja nilionayo tangu tumeanza siku ya kwanza mpaka leo, watu wameendelea kupata matibabu na mkono wa Mungu umeendelea kuwaponya. Kwenye zoezi kama hili sio rahisi kufikia takriban ya watu 29,000 waliotibiwa tangu tulivyoanza siku ya kwanza ya Jumatatu mpaka jana siku ya Jumamosi. Hakuna kifo kilichotokea, bali Mungu ameendelea kuwa mwema na madaktari wetu wameendelea kushiriki katika kuwapa dawa na kuwatibu watu, na hatimaye tunafika siku yetu ya saba. La pili, naendelea kuwashukuru nyinyi wote mliokuja tangu siku ya kwanza mliposikia tangazo mpaka leo siku ya saba. Kuna wengine wamelala hapa zaidi ya mara mbili mara tatu wakiwa hawana hata pesa ya kwenda kwenye gesti, lakini wakiwa na matumaini ya kupata mahitaji, matibabu ya kujenga afya zao. Na ndio maana tulikubaliana na daktari wetu wa mkoa pamoja na timu nzima ya madaktari bingwa walioko hapa ya kwamba siku ya kesho ya Jumatatu hatujaiongeza kwa mtu mpya, bali tumeiongeza ili watu wote waliofika kwenye uwanja wapate huduma iliyowaleta hapa kwenye uwanja huu. Itakuwa haina maana mwananchi amekuja tangu Alhamisi, mwingine analala kwenye uwanja huu, na matibabu sio zoezi la dakika moja la kwamba nimeingia pale na kutoka nimetibiwa. Kuna mwingine tumemtuma ameenda kutoa sample. Kuna baadhi ya sample zingine zinatumwa mpaka Dar es Salaam ili kupata majibu. Mtu huyu ukimwambia leo zoezi limeisha, rudi nyumbani, wakati safari yake ya matibabu haijakamilika, utakuwa hujamtendea haki. Kwa hiyo tumekubaliana ya kwamba siku ya kesho si kwamba tunaiongeza kwa wagonjwa au watu wapya, bali tumeiongeza kwa mahususi ya watu ambao tayari walishaingia ndani ya viwanja hivi, tayari walishapata namba, tayari wameshaanza mchakato wa matibabu, lakini kwa sababu hawajafika mwisho, sio busara na hekima mbele za Mwenyezi Mungu kuwarudisha majumbani wakati hawajapata dawa. Kwa hiyo hilo niombe lifahamike hivyo, na ndio maana hata namba tumeacha kugawa tangu jana, tukiwa na lengo la kwamba watu wote walioingia kwenye uwanja huu waweze kuisha. Kwa hiyo zoezi hili tunataka tuwamalizie watu wote ambao tayari walishaanza kupata huduma zetu. Jambo la tatu ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sasa idadi ya watu wanaokwenda kwenye kitengo cha dawa ni wengi. Maana yake nini? Maana yake kwamba hatua zilizostahiki wamezipitia mpaka wameandikiwa dawa. Ombi letu kwenu, kila aliyepewa dawa na hakikishe amekunywa dawa zote kama ambavyo ameelekezwa na daktari. Usiende nyumbani, hasa ndugu zangu ambao wanakutana na pressure na sukari, usiende nyumbani mtu mwingine akakwambia dawa hii ni nzuri, hii ya kwako sio nzuri.
alafu kabadilisha dawa. Hapana, umepewa dawa kutokana na kipimo, basi kipimo hicho na tafasiri ya kipimo hicho ndio maana daktari alikuandikia dawa. Kwa hiyo sio jambo jema kubadilisha dawa bila kumpata daktari wa kukuelekeza. Jambo langu la pili la mwisho, jana nilimwona mama mmoja ametokea Mbeya na yuko na mtoto. Ukimwangalia yule mtoto na kwa maelezo ya yule mama, ilionekana fika kabisa kwamba hata mifupa yake ile sijui inavunjikaje, yani sielewi. Nikawa namuuliza RMO jana usiku, akasema kuna mambo mengine hata hatukutani nayo hata chuoni, yani kesi yake ni ya tofauti. Sasa yule mama hapa kwetu hatuwezi kumtibu, yule mama lazima aende Moi. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na kampuni ya ndege. Kesho asubuhi Mungu akituwezesha tumsafirishe kwenda Dar es Salaam pale Moi, yeye na mme wake, ili mtoto wake akapate matibabu stahiki. Mama yule kaeleza alipofika hapa alikuwa hajui kama mtoto wake pia ana changamoto ya uti wa mgongo, lakini kwa vipimo vilivyofanyika hapa jana, ye mwenyewe amepata picha kwamba kumbe mtoto ana matatizo zaidi ya yale aliyoya. Lakini kwa nafasi ya kipekee niwashukuru sana watu wa Mbeya walioamua kumchangia yule mama nauli, na yule mama amelala hapa kwenye hivi viwanja vyetu vya Sheikh Amri Abeid kwa siku mbili akipigania uhai wa mtoto wake. Naelewa huyo mama ni mmoja kati ya wamama wengi wanaoteseka na watoto. Naelewa huyo mama ni mama mmoja kati ya wamama wengi walioachwa na waume zao kwa sababu ya kupata watoto wenye changamoto. Lakini na neno moja tu kwa kila mama, msikate tamaa. Maadamu Mungu yupo, iko siku atawainulia watu watakaosimama kuwapa nguvu katika mapambano ya kutetea afya za watoto wenu. Nina furaha na heshima kipekee kwenye kitengo hiki cha moyo kumpata mkurugenzi wa taasisi ya JKCI anayekaa na sisi kwa siku zote 7 tulizopanga kuwa na kambi. Ni namna ya kipekee ambayo hauna namna ya kusimulia. Angeweza kuja akaacha vijana, lakini amekuwepo siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, leo ni siku ya saba tuko naye. Nikaona kwa uzoefu wake kama mkuu wa taasisi yetu ya moyo Tanzania, kama daktari bingwa wa moyo Tanzania, na kwa kujitoa kwake, ana mambo aliyojifunza nitamani aweze kushare na sisi. Ana mambo ambayo akituambia yanaweza akatuokoa tusiingie kwenye hatari huko mbele ya safari. Lakini pia kwake kuna idadi ya watu wengi ambao wanatakiwa wapelekwe Muhimbili kwenye kitengo chake, kwenye taasisi yake ya moyo ya JKCI. Maana yake pia neno lake litakuwa neno la faraja kwangu na kwa wale ambao watapewa rufaa ya kwenda kule, kwa sababu ukienda kule ndio utamkuta yeye, na huku mnamuona kirahisi tu, tena kwenye hema kama hiyo. Kule ukifika kumfikia yeye mkurugenzi ni mchakato mgumu, tena kwa sisi ambao tumetoka kwenye zile familia ambazo nazijua mimi za mlo mmoja wenye pasi ndefu, sio jambo rahisi. Kwa upendo mkubwa na kwa heshima kubwa, naomba nimkaribishe kwenu aje aseme na sisi mambo aliyojifunza nayo na namna ambavyo anatamani watu waliowatambua hapa atakavyotusaidia kuwashika mkono huko kwenye taasisi yake,